Taarifa ambayo nimekusogezea wakati huu hapa ni taarifa ambayo inayohusiana na jinsi ambavyo Dudu Baya alivyofanya kitu kikubwa zaidi zamani, kutengeneza skendo kubwa akiwa na Mr Nice, na hii imekuwa ni kitu kikubwa au kitu ambacho kilikuwa maarufu zaidi kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyokuwa. Kwa hali isiyo ya kawaida, Dudu Baya aliweza kugombana na Mr Nice na akaweza kumshushia kipigo ambacho kilichopelekea umaarufu mkubwa zaidi na skendo kuenea East Africa kama ni wasanii ambao waliopitia katika prokishani ya kuweza kugombana. Sasa baada ya muda mrefu wa ugomvi baina ya hawa watu wawili, kitu ambacho kilichotokea hivi karibuni kimeleta maswali mawili matatu kutokana na skendo ambayo iliyotokeaga katika maisha ya kitambo. Msanii mkongwe wa muziki Bongo Flava Mr Nice amemchana makavu Dudu Baya baada ya kuona kuwa anaongea vibaya au anawaongelea vibaya wasanii wenzake na kufanya vitu visivyo vizuri. Mr Nice amesema kuwa Dudu Baya ni mdogo wake na alimsamehe kipindi alichompiga, ila kwa sasa amekuwa anazingua sana. Godfrey Tumaini, wewe ni mdogo wangu. Sasa hapa ninamnukuu Mr Nice katika kile ambacho alichoweza kukiongea. Mr Nice alisema kwamba Godfrey, natumaini wewe ni mdogo wangu, unajua umri, wewe ni mdogo wangu, wewe ulinizingua, ulinipiga, lakini mimi wala sikujali, nikakusamehe, nikaenda mahakama, nikakusamehe katika kile ambacho ulichonitenda, lakini nikuambie Dudu Baya, wewe unazingua kitu kimoja unafanya, unaongea lea wasanii vibaya. Wewe ndugu, nilikusamehe, usiende jela. Hebu jaribu sasa hivi na vile umezeeka. Amesema hayo Mr Nice katika ujumbe wake ambao umekuwa ni taarifa ambayo imezidi kuzungumzwa zaidi na taarifa ambayo imezidi kuenea zaidi katika mitandao ya kijamii juu ya hawa watu wawili na hiki ambacho kinachohusishwa. Kwa hiyo taarifa hii ambayo nimekusogezea unaweza na wewe pia ukaitafakari kwa njia yoyote, ukaona kwamba kutokana na jinsi ambavyo mustakabali wa watu wawili na vile ambavyo walivyoanza mwanzoni, lile beef kubwa ambalo lilikuwa limetengenezwa baina ya watu wawili kuweza kugombana, lakini sasa kuna hizi skendo tena ambazo zimeanza kujitokeza kama jinsi ambavyo ulivyosikia nimeweza kukupitishia au kukujuza mawili matatu. Sasa unaweza na wewe pia ukachangia au ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukiona, picha zake umeweza kuziona, lakini pia umeweza kusikia kile ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Kwa hivi sasa kumekuwa na mawazo mengi mseto ambayo yamekuwa yakizungumzwa na fikra tofauti tofauti baina ya watu tofauti tofauti kuzungumzia mambo kadhaa ya wasanii, na Dudu Baya amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasema sana kuhusiana na wasanii, ma managers na wale mabosi ambao waliweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kusapoti muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa katika hali ya kipekee imekuja kuonekana kwamba katika mustakabali, katika yale ambayo aliyokuwa akiyazungumza mtaalamu huyu Dudu Baya, kumekuwa na kaukakasi au kaulakini hapa katikati, vitu ambavyo vinavyoelezwa vinakuwa ni vitu viwili tofauti kati ya mashabiki na watu wake wa karibu, jinsi ambavyo wanavyomchukulia Dudu Baya. Katika taswira ambayo imejengeka na vile ambavyo Dudu Baya ameweza kuzoeleka, Dudu Baya ameweza kuzoeleka kama ni mtu ambaye yuko katika mitikasi ya kuweza kuzungumzia harakati na mambo ambayo yanavyozidi kuendelea katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo basi Unaweza na wewe pia ukashiriki maoni yako kutokana na kile ambacho kinachoendelea na msakata ambalo unazidi kutokea kwa hivi sasa ambalo linalomhusisha mtaalamu huyu Dudu Baya ambaye ameweza kutengeneza skendo nyingine akiwa pamoja na Mr Nice, kuonekana kwamba Mr Nice anaweza kujibishana. Sasa hapa ni nani ambaye anayetafuta skendo aanze kuzungumziwa tena kati ya Mr Nice au kati ya Dudu Baya, au ili bifu kati ya Mr Nice na Dudu Baya anataka lirudi tena mjini ili sasa Dudu Baya na yeye apate partner wake wa kuweza kumuongelea mtandaoni, kwa sababu tunaona jitihada ambazo zinazozidi kufanyika. Dudu Baya amezidi kuwaongelea watu wengi sana katika mlengo wa chanya, mlenga negative, unaona bwana. Kwa hiyo tunaona performance yake imepokelewa, lakini sio katika ukubwa ule ambao kama jinsi ambavyo Mwijaku na Baba Levo walivyokuwa wakivutana, mitandao ilikuwa ikitikisika, unaona bwana. Au huenda sasa ili bifu linarudishwa upya ili watu waanze kupiga pesa, unaona bwana, kwa sababu mitandao bwana sasa hivi wanatafuta umbea umbea tu, skendo skendo, zinaingiza credit views. Hizo views zinawasababisha wao kama wao kuweza kupata fedha. Bana, mimi nikushukuru sana kwa your time. Hadi wakati mwingine tena tutakuwa wote, lakini pia kama hujasubscribe fanya usubscribe ili tuwe tunakwenda sambamba zaidi katika kila hatua, tuwe tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine. Share video hii hapa na wengine waweze kuona. Hadi wakati mwingine tena, wakati huu nikutakia wakati mwema. Bye bye.